Bana, karibu sana tuzungumze soka. Hapa niko na NASSORO, shabiki wa Yanga Afrika. Nazungumza naye mambo mengi sana, lakini wewe pia una nafasi yako kuachia maoni yako hapo chini kwenye ukurasa wetu ambao unaruhusu comment, tuwekee comment yako hapo. Subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Brand Hotel ndio maana tupo udhamini mkubwa sana. Ukifika pale Dodoma, basi chague Brand Hotel kwa ajili ya kupata accommodation, ikimaanisha huduma bora ya malazi, chakula, vinywaji, au ukihitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, kumbi kwa ajili ya vikao, karibu sana. Pati yako bado haijawa pati kama Brand Hotel hajafika pale. Na weekend wanakuwa na utaratibu wa kuandaa pool party. Karibu sana upate huduma poa, huduma safi. Mimi ni moja kati ya watu ambao mashahidi ambao nimefika pale, nimekaa wiki nzima pale Dodoma na nikaweza kuenjoy vizuri kabisa. Tembelea Instagram page yao kupitia @brand_hotel. Hawa mabingwa kutoa huduma bora kabisa ya hoteli wanapatikana pale Kisasa Dodoma, mtaa nyumba 300. Bado niko na NASSORO hapa, tunapiga story mingi sana za soka. NASSORO, timu Argentina vipi?
Kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kufika salama siku ya leo, na mimi jana nimelala vizuri sana, ni Ufaransa kuondoka kwenye mashindano.
Tunamuita GOAT aliyebaki Mbappe, Kylian Mbappe. Wengine wana GOAT wao Messi, wengine GOAT wao Mbappe. Amesepeshwa kilazima.
GOAT alobaki ni Messi peke yake. GOAT alobaki ni Messi peke yake.
Messi peke yake.
Wale sisi mashabiki wa Messi leo kama kawaida saa 4 usiku tunaenda kumsambaratisha Mwingereza, watu waamini macho yao
Naiona tena fainali kati ya Spain na Argentina.
na bingwa Argentina.
Sawa, tuachane na World Cup bwana huko. Klabu yako Young Africans ilikuwa moja kati ya klabu ambayo inawania tuzo, inawania usajili tuseme, mpaka naenda kwenye tuzo, usajili wa Jean Claude Girumugisha kutokea pale, anatokea ligi ya Rwanda, anacheza Al Hilal Omdurman. Moja kati ya wachezaji ambao wachambuzi walioandika sana kuhusu Young Africans nao kuweka ofa hapo. Pia Ahli Tripoli nao waliweka ofa. Siku ya jana kuna taarifa ambazo zilikuwa kubwa sana ambazo zinavuma kwamba tayari Jean Claude Girumugisha amesaini pre-contact na Al Ahli Tripoli. Kwenu nyewe kama mashabiki wa Yanga, wewe mmoja hapo NASSORO ulikuwa unapenda sana kuliongelea hilo mara kwa mara kusema kwamba anatua Young Africans. Unapokeaje hizo taarifa?
Kwanza mimi nazipokea taarifa naziona za kawaida tu Dar es Salaam. Kwa sababu za kawaida Dar es Salaam, unajua waandishi wetu na wachambuzi wetu hawatoagi maneno asilimia 100 kwa 100. Si ushaelewa? Yanatokeaga hivyo hapo baadaye wanashindwa kuongea. Inawezekana na inaweza isiwezekane. Kwa sababu kama mchezaji kasha saini, basi sasa angekuwa tayari kashafanyaje? Kashatambulishwa. Wewe umeona utambulisho wake?
Sijaona bado Ahli Tripoli kama wamemtambulisha.
Basi tusubiri.
Kwa hata taarifa ikitolewa na mchambuzi pengine wa nje, sio hapa Tanzania, bado utakuwa uamini mpaka atambulishwe.
She wangu mimi siwaamini hao mpaka kutambulishwa. Kwa sababu gani? Kipindi Yanga anahusishwa na Stephane Aziz Ki. Si ushaelewa? Hawa wachambuzi wa nje walitoa taarifa Yanga tayari washachemka. Si ushaelewa? Kwa Stephane Aziz Ki. Saa 9 usiku Yanga walimtambulisha nani? Stephane Aziz Ki. Tokea hapo mimi siwaamini mpaka nione utambulisho wa klabu.
Kwa hiyo unajipa imani bado mchezaji kumpata mnaweza.
Ya, mimi nimesikia wale wameweka ofa. Si ushaelewa? Kwa hiyo hata Yanga kaweka ofa, yeye kaja kaweka ofa. Kwa hiyo huwezi kujua usiku wa jana mpaka leo Yanga akapanda ofa au hajapanda. Subiri Babu Ali.
Lakini kikubwa NASSORO umesema uamini wachambuzi, lakini ulisikia wameweka ofa. Taarifa za wale kuweka ofa ulizipata wapi?
Makao makuu ya Yanga, kwa sababu Yanga nao waliweka ofa.
Kama mnamhitaji Girumugisha.
Sisi tulikuwa tunamhitaji na mimi mmoja hapo namuhitaji. Ukizungumza mawinga kwa sasa barani Afrika, Girumugisha yumo.
Sawa, hapo kabla hujafika mbali kumsifia, haya maneno tunayasave. Mkija kumkosa usije ukabadilisha maneno yako. Hebu tuendelee.
Na haya maneno ya sevu. Akija kutambulishwa zungumza na Solo aliongea.
Hata kitambulishwa sehemu nyingine pia.
Sawa.
Pia mnaweza mkamkosa.
Sasa usisevu kwa upande mwingine. Hata upande wa Yanga naye angechukua sevu hapo baadaye weka. Si ushaelewa?
Wenyewe mnaita nini sasa hivi?
Pre-contact.
Akishatambulishwa family order si family nini kwa Kiingereza mnaita?
Ina nataka kumaanisha NASSORO.
Tena Kiingereza mimi sijui, tuachane na twende mengine.
Yaani mchezaji akishatambulishwa?
Kama mimi nimepatia au nimekosea, kuna nini mnaweka?
Sijakuelewa vizuri. Yaani mchezaji akishatambulishwa au kabla ya kutambulishwa?
Girumugisha wewe unaongea tayari Tripoli.
Wameweka pre-contact.
Pre-contact.
Yaani amesaini mkataba wa awali.
Amesaini mkataba wa awali. Basi tusubiri, ukaniambia clip unaweka. Nikakwambia weka akitambulishwa kule, alafu weka hata akitambulishwa Yanga.
Ishakuwa confirmed.
Uweke.
Lakini wale wana pesa unajua, wale ni Waarabu.
Na GSM Mwarabu. Si ushaelewa? Na GSM Mwarabu.
Kila timu ina malengo yake. Young Africans mnasajili kwa sababu malengo yenu makubwa ni CAF Champions League. Kutokana hata na aina ya kocha ambao mmemleta msimu huu. Bwana Manqoba Mngqithi, si ndio? Yatamkwa hivyo, unaweza sema Manqoba Mngqithi, iko sawa vyovyote. Malengo yenu kimataifa kutokana na CV yake. Ina maana hata usajili ambao mnaufanya ni zaidi unaenda kimataifa. Ahli Tripoli, wengi wanajiuliza wanahitaji kitu gani zaidi? Tunaona usajili wao ni mkubwa sana msimu.
Hatujajua malengo yao. Malengo ya Yanga si Tanzania tushamaliza. Na uongozi wa Yanga wamenisikiliza nilichokuwa nakiongea. Babu Ali, hakuna mchezaji wa nje. Yanga wameenda kuchukua mchezaji huru mwaka huu. Wachezaji wamevunjwa mikataba na wachezaji kweli.
Umesikia wamethibitisha Ally Kamwe kwenye hiyo.
Susha na wachezaji kweli. Babu Ali, kuna watu maji wataita mma.
Msimu uliopita mlituambia hivyo pia, lakini sajili haziko kliki.
Hatujakwambia wachezaji kweli.
Msimu uliopita.
Na hatujakwambia watu wameenda kuvunja mikataba. Hiyo kuvunja mikataba tunaongea msimu huu Babu Ali. Babu Ali, kutumia media yenu mimi niliongea mwaka jana sisi tumefeli. Kweli si kweli Babu Ali?
Umeniambia baada ya ligi kutamatika.
Ya, na msemaji jana akasemaje? Kama mimi sasa mimi nakwambia tena, tunaenda kutangaza usajili. Kuna wachezaji wanaenda kutangazwa bila GSM ndani ya ardhi, wachezaji hao tungewasikia kwenye bomba Babu Ali.
Msimu huu.
Nakwambia tena msimu huu kuna wachezaji wanaenda kutangaza Yanga bila GSM kuwepo kwenye mpira wa Tanzania. Hawa wachezaji tungesikia kwenye bomba kwenye ligi za wenzetu. Babu Ali, shika maneno yangu naweka hii clip.
Hamna msimu ambao NASSORO ushai kuniambia kwamba wachezaji ambao wanasajiliwa ni wabovu. Before msimu uliopita tulizungumza mengi na tulizungumza tukiwa stesheni pale, mlizungumza mengi mkasema sisi tulinamtaka Musa Bala Conte, wao wameenda kuchukua Kante na mkasema hii ni mali kutoka CS Sfaxien, na mkazungumza mengi Doumbia mkamuita AI midfielder, lakini vyote ambavyo mlikuwa mnavisifia tumeviona mwisho wa msimu.
Mwisho wa msimu umeviona kweli?
Simli dirisha dogo.
Sisi ndo alitupoteza.
Wale walikuwa wachezaji bora.
Subiri basi. Ni mchezaji bora Musa Bala Conte. Leo hii kama unasikia mpaka sasa hivi Yanga ametoa ofa. Raja Casablanca hawataki kwa mkopo, wanataka kumalizana naye moja kwa moja. Kama Galasa wangemtaka.
Bala Conte.
Ya, kama Galasa wangemtaka. Kwa hiyo sisi tulifelishwa na mwalimu aliyopita. Si ushaelewa? Kama unakumbuka juzi, mimi kuna kitu niliongea kuambia uongozi wa Yanga akiwa Engineer Hersi pamoja na nani? Pamoja na tajiri wetu kuwa sisi tunahitaji kombe la klabu bingwa. Ligi ya Tanzania hakuna jipya sisi tunaenda kulifanya kwa sasa hivi. Kwa sababu tushamaliza. Mnyama kashapigwa mara baki tubaki mara 6, kombe tumechukua mara 5, katika sisi tunachukua mara 5 mfululizo, Simba tumekutana naye mara 8, hajaifunga Yanga. Kwa hiyo sisi hapo tushamaliza, tunataka klabu bingwa. Na nikakwambia kwenye klabu bingwa tusiende kwa ndoto, kulala utacheza nusu. Twende kweli na tajiri yetu GSM hatoboke kweli. Kutoboka kweli vipi? Hakuna klabu bingwa utaenda nusu finali au finali kwa mchezaji wa milioni 200. Hauwezi. Si ushaelewa? Klabu bingwa ukitaka kwenda kweli, watu kama Girumugisha tunazungumzia grade 1. Si ushaelewa? Grade 2. Grade 1, grade 2 uanze kwenda kupata kwa B1 Babu Ali. Utaenda kupata B3, B4, B5. Hapo umpate Mwarabu kwenye mpira. Ukimpata Muhindi hawezi kutoa hela hiyo. Si ushaelewa?
Hapo upate Mwarabu kwenye nini? Kwenye mpira. Ukipata Muhindi bebe ile hiyo aende kufanyaje? Kutoa. Nikakwambia Babu Ali, nilivyozama chini ya kapeti ya Yanga, nilivyozama
Ila hapo tunasawazisha kabla ya kufika mbali. Inaweza ukampata Mwafrika tu kawaida na akafanya sajili kama hiyo.
shehe wangu kutokea Mamelodi.
Mamelodi wanafanya.
Ukisema anafanya hivyo, si kweli. Mamelodi kuna mtu anaingia sabu pale ana balaa sana. Kutoka bara la Mexico. Mfupi hivi kama unamuona. Alende, yule kasajiliwa bei gani?
Tajiri wao lakini si Mwafrika.
Si B7. Yule kaja pale B7 Alende tunamzungumzia.
Ila tajiri wao sio Mwarabu.
Ndio unasema grade 1. Grade 1.
Mimi nilikuwa nasawazisha kwa tajiri, sijabisha tajiri sio Mwarabu.
Sasa sawa, Mwarabu na Mwafrika ndio wanaweza hivyo. Sio Muhindi. Hebu nitajie Muhindi usajiliwa kafanya wapi? Yoyote duniani kama hivyo, mimi navua nguo hapa watu waone.
Kwa nini Muhindi?
Sasa sisi hapa ujue Tanzania, Simba Muhindi wanamuita tajiri. Hilo kenda kwa Waarabu, Muhindi mfanyakazi wa ndani anaosha vyombo.
Tuondoke kwenye hilo eneo NASSORO. Tuzungumzie hapo hapo. Umezungumzia mwanzo kwamba sajili zenu msimu uliopita zilifelishwa na kocha. Msimu huu mnafanya sajili hatari na malengo kimataifa. Mkifeli tumhukumu kocha.
Kufeli haitokei kufeli mwaka huu. Hatuwezi kufeli mwaka huu. Sisi tumeenda dipu. Babu tumezama dipu. Tumeibuka hatari Babu Ali. Tumezama dipu. Nisikilize vizuri Babu Ali.
Malengo yenu ni nini?
Hey.
CAF Champions League.
Tena sisi tunataka ubingwa mwaka huu.
Wenyewe mmevuka katika malengo yenu, mmeenda mpaka kwenye ubingwa, kwa sababu msimu uliopita ilikuwa ni kucheza nini?
Makundi tayari.
Makundi. Msimu huu moja kwa moja.
Ubingwa. Ubingwa.
Sio robo finali na nusu.
Na kama Babu Ali ubingwa. Yanga ndo pa mimi nipo hai. Mwanzo wa paredi mpaka mwisho wa paredi mimi naondoka na chupi tu. Nakwambia Babu Ali, ubingwa wa Afrika.
Haya maneno yanabaki kwenye mitandao NASSORO, sijimaliza.
Nakurudia tena, ubingwa wa Afrika Babu Ali. Ubingwa wa Afrika pu hapa. Wallahi wa bilahi Babu Ali. Na boksa yangu tuje.
Labda utakuwa hujiamini sasa. Yaani kwa usajili ambao mnaofanya mpaka kufikia uzungumze hivyo, labda utakuwa hujiamini.
Sio sijiamini na uhakika. Babu Ali, hakuna mchezaji wa kimataifa Yanga ameenda kuchukua uhuru mwaka huu.
Unavunja mikataba.
Wachezaji wote Yanga wameenda kuvunja mkataba.
Kwa mujibu wa Ally Kamwe ndo alivyosema pia.
Na hiyo chini ya kapeti, unajua mimi nimefukua chini ya kapeti nimeenda kuangalia. Nikaangalia misumari kweli au uongo. Nitapata asilimia 99 mpaka wakishatambulishwa ndio utajua kweli.
Wamezungumzia msimu huu hatutowekea teaser, mtakuwa mnatupa surprise tu, yani kwamba tumekaa kama sasa hivi mchana tunaingia tunakuta mtu kawekwa.
Unaona chuma hilo limekaa kaka.
Hamna kutizi.
Maana unasikia puka. Maana unasikia puka akashuka Messi. Babu Ali, kuna wachezaji wenye quality nzuri wanaocheza ligi yetu na wachezaji wazawa. Asilimia 99 wale wachezaji bora wote wamesaini Yanga.
Kama nani?
Babu Ali wakati utafika.
Mimi niwataje, naweza nikawataja lakini kwangu mimi ndo akawa ni bora, sio kwako wewe. Wapo bora ambao mimi nawajua. Iddi Nado, Faisal Salum, mwingine kwa hapa ndani ambaye bora kwa mimi naona ni hao.
Kwa bora Chuga Boy katika hao watatu unawataja.
Yupo Chuga Boy yule
Katika hao watatu unawataja. Mimi sikutajii majina. Ila wawili lazima wavae jezi za Yanga.
forward,
Hawa wachezaji waliowataja watatu. Si ushaelewa? Ndio bora kwa sasa kwenye wachezaji wazawa. Wawili lazima wacheze Yanga. Babu Ali kama wawili hawajacheza Yanga, Babu Ali njoo hapo uchukue 50,000.
katika wale wataja Iddi Nado, Faisal na Chuga Boy.
Yeah. Kama wawili hawajacheza Yanga. Shehe wangu tajiri katoa hela mpaka namuonea huruma ujue tajiri.
Sawa, NASSORO.
Namuonea huruma tajiri, nawaambia wanachama wa Yanga. Kabla utambulisho hujatambulishwa, lipia kwanza kadi yako ya Yanga Afrika. Hiyo hatari Babu Ali.
NASSORO, malengo ya Engineer Hersi Said ambao amewapa, amesema kwake bado uwanja ndio kitu ambacho mnamdai. Sijasikia akimention ubingwa wa Afrika.
Kwanza hata anavyoingia hakutaja ubingwa wa Afrika. Anavyoingia madarakani Engineer Hersi hakutaja ubingwa wa Afrika. Engineer Hersi alivyoingia madarakani alisema tutachukua Ngao ya Jamii, tutachukua NBC, tutachukua CRDB, timu itakuwa na umoja, watu wote watapendana na uwanja utajengwa. Vitu vinne tayari. Hakuna mtu asiyojua. Bado kitu chake hichi kimoja.
Uwanja na maandalizi tayari tumeona hadi wale watu walikuwa wanajishaua kwenda kupiga piga picha pale, kuongeongea, kutafuta kiki, sasa hivi wamenyamaza. Nategemea ligi hii inaoanza ikiisha, ligi inayofuata inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Yanga watatumia uwanja wao.
Baada ya ligi hii, ligi inayofuata.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Yanga watatumia ligi yao. Babu Ali, kama nitakuwa hai utazungumza NASSORO aliongea. Kama nitakufa watu wataongea mwamba nyuma huko. Mwamba tayari yupo kwenye udongo, lakini haya aliyaongea. Babu Ali, Yanga inaokuja kwanza tumeenda kuchukua kocha mwenye mafanikio. Yule kocha ndani ya ardhi ya Tanzania, makocha wote waliokuwepo ndani ya ardhi ya Tanzania hakuna anomfikia yule mafanikio. Shehe wangu Babu Ali, mwalimu ana medani ya klabu bingwa barani Afrika. Nitajie mwalimu gani mwenye medani ya klabu bingwa barani Afrika? Akitoka yule anafuatiwa na Ibenge, ndio mwenye medani ya shirikisho. Sio Babu Ali? Kocha wa Simba na yule wamekutana mechi 6. Mechi 4 kocha wetu kashinda, mechi 2 kashinda wa Simba, mechi 2 wametoa suluhu. Kocha wa Simba mwenyewe akienda chooni ananungunika. Ila akikaa na Simba anashindwa kunungunika.
Yesu, umesikia vitu vingi sana ambavyo amezungumza NASSORO yeye kwa upande wake, maoni yake ni hayo. Wewe una maoni yapi? Tuachie hapo chini. Subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel, hoteli ya kifahari ambayo inapatikana pale Dodoma. Wanaokaribisha sana kupata accommodation nzuri kwa viwango tofauti tofauti, na kama ukifika pale Dodoma pia unahitaji chakula kizuri au uko Dodoma, wana vyakula vya aina vyote, African food na international food, yani vile vyakula vya kimataifa na vya Kiafrika. Kwa hiyo mgeni yoyote ataweza kuafford pale kwenye restaurant yao, na pia wana vinywaji vya aina mbalimbali kama soft drink, hard drink, vyote wanavyo pale. Brand Hotel wana kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na vikao. Karibu sana. Pia wana swimming pool kubwa kwa ajili ya kuogelea pale, kurefresh, na pia kama weekend unakuwa na pool party. Tembelea Instagram page yao kupitia @brand_hotel. Mabingwa kutoa huduma bomba kabisa za hoteli ambao wanapatikana pale Kisasa Dodoma.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.